Hebu tupungiane mkono mkutano mahali ulipo, msalimie jirani yako, mwambie unabarikiwa. Amekujibu anabarikiwa. Basi tumebarikiwa katika viwanja hivi tangu asubuhi, kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiruka hapa moja kwa moja mubashara kabisa kupitia channel zetu mbili, Rombo TV na Chagua Ukweli. Zote zimekuwa hewani zikirusha matangazo yetu, na watu sehemu mbalimbali wamekuwa wakifuatilia mahubiri yetu na mafundisho mbalimbali moja kwa moja kutoka mahali walipo. Muda mwingine sasa tunautumia tena, ndugu wasikilizaji na watazamaji pamoja na wanakambi, kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi kingine maalum kabisa kwa ajili ya mahubiri ya jioni ya leo. Pende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha kwa ufupi wale ambao walikuja hapa kwa huduma mbalimbali. Tulikuwa hapa na mchungaji Amonio Sukums ambaye alisimama kwa ajili ya lile fungu la somo la kichungaji pamoja na ombi, na mara baada ya yeye kushuka alipanda mchungaji Tumaini Mchome naye kwa ajili ya fungu pamoja na maelezo machache ya fungu la sadaka, na hatimaye ameomba, na ndiye tu aliyeshuka katika kibweta hiki. Lakini sambamba naye kulikuwa na kwaya hapa ambayo ilikuwa inaimba, kwaya ile nzuri kabisa iliyoshuka ya Mkuu SDA, na ikiwa na wimbo wake mzuri tuliousikia hapa. Na mara baada ya muda mfupi kutoka sasa itaingia hapa timu nyingine ya uimbaji inaitwa Praise Team kwa ajili ya kambi hili, ikipambwa na akina dada na akina kaka ambao watasimama hapa kuimba ule wimbo mkuu kabla ya mhubiri wa jioni ya leo kusimama. Mimi niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa programu hii, Mchungaji Mramba kutoka mtaa wa Rombo. Ninakukaribisha sasa tunapokwenda kusikiliza wimbo makini wa Praise Team kabla mchungaji mhubiri wetu wa siku ya leo, Mchungaji Haruni Kikiwa, hajasimama. Karibu msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, na karibu mwanakambi, jisikie furaha kukaa miguuni pa Bwana.
Maishani mwangu siku zote namtumaini Mungu pekee, mwingine anayeweza kunisaidia katika maisha yangu. Wokovu wangu ni Yesu pekee, yeye msaada wangu daima. Mwamba wangu na ngao ya siku zote maishani mwangu. Maishani mwangu siku zote namtumaini Mungu pekee, mwingine anayeweza kunisaidia katika maisha yangu. Wokovu wangu ni Yesu pekee, yeye msaada wangu daima. Mwamba wangu na ngao ya siku zote maishani mwangu. Nitakwenda kwa nguvu zake, nikimtumaini yeye, kazi yake siku zote. Mwingine anayeweza kunisaidia, fanya kazi na Mungu wako, usitegemee akili zako tu. Magumu yote atarahisisha, changamoto zote naye ataondoa. Nitakwenda kwa nguvu zake, nikimtumaini yeye, kazi yake siku zote. Mwingine anayeweza kunisaidia? Fanya kazi na Mungu wako, usitegemee akili zako tu. Magumu yote atarahisisha, changamoto zote naye ataondoa. Mtumaini e Mungu pekee, acha kutumaini ya wanadamu. Waganga, waonaji na wachawi, watenda miujiza waongo tu. Yeyote anayeweza kukusaidia katika changamoto yako, pekee ndiye aweza, mtegemee hata kwa kazi yake. Mtumaini e Mungu pekee, acha kutumaini ya wanadamu. Waganga, waonaji na wachawi, watenda miujiza waongo tu. Yeyote anayeweza kukusaidia katika changamoto yako, pekee ndiye aweza, mtegemee hata kwa kazi yake. Nitakwenda kwa nguvu zake, nikimtumaini yeye, kazi yake siku zote. Mwingine anayeweza kunisaidia, fanya kazi na Mungu wako, usitegemee akili zako tu. Magumu yote atarahisisha, changamoto zote naye ataondoa. Nitakwenda kwa nguvu zake, nikimtumaini yeye, kazi yake siku zote. Mwingine anayeweza kunisaidia, fanya kazi na Mungu wako, usitegemee akili zako tu. Magumu yote atarahisisha, changamoto zote naye ataondoa. Nitakwenda kwa nguvu zake, nikimtumaini yeye, kazi yake siku zote. Mwingine anayeweza kunisaidia, fanya kazi na Mungu wako, usitegemee akili zako tu. Magumu yote atarahisisha, changamoto zote naye ataondoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya sijajua ni ya wapi, maana yake zimeimba kwaya mbili hapa. Pitia kule. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya uimbaji mzuri unaoendelea hapa. Kwaya ya moja ninaifahamu, niliona kwenye mazoezi jana. Umepiga hapa japo kii ilikuwa ya juu lakini wakakomaa mpaka mwisho. Pastor Marekana, mwenyekiti wa union, wanasema komaa mwanangu, na wakakomaa hadi mwisho. Basi mbarikiwe sana kwa sababu kazi mbinguni itakuwa ni kuimba tu. Kule wachungaji hatuna kazi. Kwa hiyo mchungaji Elia Daudi, ukumbuke kule hamna kazi ya uchungaji. Anza kujifunza kuimba.
Sijajua wachungaji wenzangu tunaimba au tutajifunzia mbinguni. Mzee Onesimo Mramba, mchungaji Mramba, unaimba? Sisi tukamsumbua Mungu huko. Mchungaji Tumaini Mchome, unaimba? Aha. Mchungaji Emilio, mchungaji Paulino, ukikosea tu unasema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani tuimbe. Jioni leo nina somo ambalo halipendwi sana. Kwaona kuandaa kama unataka kulala lala. Leo nina somo ambalo halipendwi sana. Na Bwana amenituma kulileta somo hili. Na kwa sababu somo hili lina maadui wengi, naomba kile kikundi cha maombi muombe sana. Ili kama wao mnaomba sasa hivi muombe sana. Na mara baada ya somo hili nitawataka watu kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka ya ujenzi wa ofisi za conference yetu. Mimi na haki ya kusema yetu kwa sababu nimesoma Suji. Yaani mimi, Pastor Singo, Pastor Mbaga, mapasta wengi. Suji imezaa, Parane imezaa, Chome imezaa wachungaji wengi. Kwa hiyo nina haki. Kuna kipindi nikiwa pale Suji wakati Pastor Mbwana akiwa mwenyekiti wa conference hii, akaja tukawa tunaimbisha naye kwaya. Yeye anaimbisha huku, mimi naimbisha hivi. Naimbisha huku hivi, huku hivi. Kwa hiyo ni conference yangu pia. Somo la jioni ya leo nimelipa kichwa kinachosema kazi ni takatifu. Mwambie rafiki yako kazi ni takatifu. Mwambie kazi ni takatifu. Unajua changamoto kubwa ya wanadamu leo, wapo wanadamu ambao wanafanya kazi siku saba. Alafu wapo wanadamu ambao wanapumzika siku saba. Nyie mnawafahamu? Yaani yuko bize siku ya Sabato, anakambia siku ya mapumziko. Siku ya kwanza ya juma hafanyi chochote. Siku ya pili hafanyi chochote. Siku ya tatu hafanyi chochote. Siku ya nne hafanyi chochote. Siku ya tano hafanyi chochote. Siku ya sita hafanyi chochote. Ikifika jioni anaimba salama, tumepita safari. Ni umepita wapi? Huo wimbo ni wimbo wa watu ambao wiki nzima walichakalika, walifanya kazi. Ukifanya kazi tulia, acha waliochakalika waimbe. Na wengi hawajui ya kuwa Sabato utakatifu wake ni sawasawa na utakatifu wa kazi. Kazi na Sabato vyote viliwekwa pamoja na viko pamoja. Ukiangalia katika uumbaji, Mungu alianza na kazi, akafanya kazi. Ndipo siku ya saba, Mwanzo sura ile ya pili, siku ya saba Mungu mwenyewe akaitunza Sabato. Na hapo ndipo ambako watu hawaelewi. Mtu mmoja akamwambia mchungaji, ninyi wa Sabato mnang'ang'ania Sabato alafu mmemwacha Yesu. Sikiliza, hakuna msabato anayeng'ang'ania Sabato. Leo nitawaonesha ni nani anayeng'ang'ania Sabato, na ninaenda kuwaonesha ili kuwasaidia wale ambao ni wa Sabato alafu hawafanyi kazi, wanapumzika siku saba, namna ambavyo wanamkosea Mungu, na wale ambao sio wa Sabato wanafanya kazi siku saba, namna wanavyomkosea Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili nitasoma. Neno la Mungu linasema, mbingu, basi fungu la kwanza mpaka lile fungu la nne.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Nani huyo? Ni Myahudi? Jamani, Mungu ni Myahudi? Mungu ni Mwisraeli? Ni nani huyo anastarehe siku ya saba? Utakia sabato ya Waisraeli, sabato ya Wayahudi. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Kwa nini unadanganyika kirahisi? Hebu tuendelee. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la 3, Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Yaani hawa Wasabato wanahangaika na siku, wamemwacha Yesu. Hamna aliyehangaika na siku, ni Mungu mwenyewe aliibarikia siku. Haleluya! Natamani usidanganywe na wachungaji wa mchongo. Yaani kuna wachungaji ambao Biblia imewaeleza vizuri katika Timotheo wa pili ile sura ya 4 ukianzia fungu lile la 3 mpaka la 6 ya kwamba hao ni walimu wa uongo. Anasema ya kwamba ukianzia fungu la kwanza na Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, lihubiri neno. Timotheo, uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa. Timotheo, karipia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajizuia wasisikie yaliyo kweli na kugeukia hadithi za uongo. Hao ndio ambao utasikia watu wanang'ang'ania Sabato. Leo Bwana amenituma nikueleze ya kwamba Sabato ni ya Bwana. Haleluya, haleluya, ni ya Bwana. Anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Katika siku hiyo nani wa kwanza kustarehe? Nani wa kwanza kustarehe? Wasabato tunamuiga Mungu. Wasabato hatuwaigi Waisraeli. Wasabato hatuwaigi Wayahudi. Tunamwiga Mungu. Mungu akastarehe, akastarehe. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa. Uumbaji unakamilika na pumziko la siku ya saba. Naomba nikwambie jambo la kulielewa. Hatusali siku ya Sabato. Wasabato tunasali na kuabudu siku zote, lakini siku ya Sabato tunapumzika na kuabudu. Sabato ina vitu viwili, pumziko na kuabudu. Siku zingine ni kazi na sala, kazi na sala, kazi na sala, kazi na sala. Tunafanya ibada kila siku, tunapumzika na kuabudu. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Na ili uelewe ya kwamba Mungu Wayahudi hawakupewa Sabato. Wayahudi hawajawahi kupewa Sabato mahali popote katika Biblia. Hautaona Wayahudi wakipewa Sabato. Hata katika amri 10 za Mungu ukiziangalia zote, hakuna mahali ambako Mungu aliwapa Waisraeli Sabato. Najua utanielewa leo. Fungua Kutoka 20. Kutoka 20. Fungua. Oh, sijui.
Waisraeli msiwasingizie. Oh, sijui Wayahudi msiwasingizie. Msiwasingizie. Kumbuka leo tutashughulika na kazi. Sabato ninaanza tu kwa sababu usipoelewa Sabato ambayo unatakiwa uielewe ili usije ukafanya kazi bila kupumzika. Kutoka 20 fungu lile la 8 mpaka la 11. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Nikuulize, Mungu alikuwa anawapa Wayahudi Sabato au Mungu alikuwa anawakumbusha Wayahudi Sabato? Naomba tuelewane. Hivi katika amri 10 za Mungu, Mungu anawapa Wayahudi Sabato au Mungu anawakumbusha Wayahudi juu ya Sabato? Tumeelewana? Amri ya kwanza anawaambia usiwe na miungu mingine ila nani? Mimi. Amri ya pili anawaambia, anawapa hiyo, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sababu mambo ya miungu mingine yamekuja baada ya dhambi. Sabato ilikuwepo kabla ya nini? Ya dhambi. Mambo ya kuchonga sanamu yamekuja baada ya dhambi. Sabato ilikuwepo kabla ya dhambi na itaendelea hata kule mbinguni. Ezekieli, amini Isaya 66 imeweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wanapewa Waisraeli, wanapewa Wayahudi. Amri ya nne wanakumbushwa, ninyi Wayahudi, hivi mmesahau kuwa mimi ndiye muasisi wa Sabato? Ninyi Wayahudi mmesahau ya kuwa mimi ndiye niliyeiumba Sabato? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Wayahudi. Imesemaje kwenu huko? Sabato ni ya nani? Sasa kuna watu watasikia wa Sabato na Sabato yao, msitusingizie. Msitusingizie. Sio yetu, ni ya Bwana Mungu wetu. Haleluya. Anasema siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Ni kwa nini Mungu anataka usifanye kazi siku ya saba? Anasema maana ni kwa nini Mungu anamkumbusha Muisraeli, anamkumbusha Myahudi kutunza Sabato? Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Kumbe sababu ya kuikumbuka Sabato ni kukubaliana ya kuwa ulimwengu uliumbwa. Sabato ni siku ya sherehe, ya siku ya sherehe ya uumbaji wa mbingu na nini. Narudi sasa kwenye somo letu la leo. Kazi ni takatifu. Sababu na yenyewe pia ipo katika mbao mbili za mawe. Haleluya. Haleluya. Yakobo anasema ukikosa juu ya ukifanyaje? Ukikosa juu ya yote, umekosa juu ya yote. Ikiwa katika hizi amri za Mungu utaacha hata moja. Hebu tuiangalie amri ya 4. Inaanza kwa kusema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Jambo la pili inasema wewe Myahudi, wewe Mwisraeli, kumbuka siku sita fanya kazi. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato. Amri ya 4 Inashughulika na vitu vingapi? Viwili. Ina mambo mangapi? Mawili. Ina maana ukitunza Sabato wakati haujafanya kazi siku sita, umevunja amri ya ngapi? Ya nne. Na kama umefanya kazi siku saba alafu haujatunza Sabato, umevunja amri ya ngapi? Ya nne. Sasa hapa nataka kushughulika na wale ambao wamekuwa wakitunza Sabato, yani wana Sabato ya Bwana Mungu wao, alafu siku ya kwanza ya kazi wakaipa Sabato, ikawa Sabato yao, siku ya pili Sabato yao, siku ya tatu Sabato yao, siku ya nne Sabato yao. Yani wamekaa hawana shughuli za kufanya. Wapendwa, Sabato, amini, kazi ni takatifu sawasawa na Sabato ilivyo takatifu. Hatukutegemewa watu tunaotunza amri ya nne kuwa masikini. Hatukutegemewa. Ni kwa sababu shetani ametufumba macho, akatuachia Sabato, akaondoa kazi, akaondoa kazi. Nimekuja kuwakumbusha watu wa Rombo, hiki sio kipindi cha kushinda kwenye mbege, hiki sio kipindi cha kubakia kwenye ulevi. Siku sita fanya kazi, sio siku sita lewa. Sabato ni takatifu. Ni kwa nini Sabato ni ya muhimu wapendwa? Ni kwa nini kazi ni muhimu wapendwa? Natamani katika ibada ya jioni ya leo unielewe. Kuna mtu ataniambia, pastor anahubiri habari ya hela. Kama muda utatosha nitakuja kuambia. Yesu mwenyewe alihubiri habari ya hela kwa zaidi ya 25% ya mahubiri yake yalishughulika na uwekezaji. Uwekezaji, uwekezaji, uwekezaji. Mpaka akamwambia yule bwana aliyeficha talanta moja, si bora ungeenda kuwekeza. Sio hela hiyo. Alafu kuna kanyamaa kametulia. Najua ni rahisi sana masikini kuingia mbinguni kuliko tajiri. Afadhali ngamia akapita kwenye tundu la sindano, anadhania sindano za kushonea. Ewe, kuna mtu alikuwa tajiri kama Ibrahimu? Na wauliza, kuna mtu alikuwa tajiri kama Ibrahimu? Fuatilia sadaka yake. Alikuwa asubuhi anachinja, anatoa kafara, jioni anachinja. Asubuhi anachinja, jioni anachinja. Unaweza kutoa sadaka kama hiyo kama una hela? Nakuuliza, alikuwa na hela. Watu wa Mungu wana hela. Watu wa Mungu wana hela. Bebe nango. Bebeshi. Tunajua mchungaji, mimi namtafuta Yesu. Mimi nimechoka mambo ya dunia. Nani kakwambia hela ni mambo ya dunia? Hela ni ya Mungu. Nani kakwambia hela ni mambo ya dunia? Nampenda sana mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Tulia kwa Yesu. Tulia kwa Yesu. Naye alizungumza kidogo. Pastor nani anaitwa Pastor? Namsahau bwana Tulia kwa Yesu. Bwana alimpumzisha, alipiga kazi kubwa sana. Pastor Kisaka. Alisema kama kuna watu ambao pia wana dhambi ambazo ni nyepesi sana, wepesi kuanguka dhambini ni maskini. Kakiuma hawajanitembelea, wamekuja kunitembelea, hawajaja na chochote. Wewe unawatembeleaga wenzako, unaendaga na nini? Na maneno porojo. Na mara nyingi walalamishi ni wale ambao huwa hawafanyaji. Yaani yeye atembelei wenzake, subiri yeye aumwe. Hey, yani mimi kanisani siji tena, nimeugua sijatembelewa. Unasumbuliwa na umaskini. Fanya kazi. Mtu ambaye ni mchapakazi akiona hajatembelewa anasema hawa jamaa watakuwa wako busy kutimiza amri ya ngapi? Amri ya ngapi? Amri ya nitakutana siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kazi ni muhimu. Leo nimekuja kuambia watu wa Rombo ambao wengine wanashinda virabuni, watu wa Rombo, kazi ni ya muhimu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu.
Na nikwambie, kazi sio tu imekuwa muhimu baada ya dhambi. Kazi ilikuwa muhimu hata kabla ya mwanadamu kutenda dhambi. Mungu alimpa kazi ya kufanya. Kazi ni muhimu sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 fungu la 15 tunaona Mungu akimpa Adamu na Hawa kazi. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Haleluya. Kazi ya kwanza ndugu zangu Wachaga ni kilimo. Kazi ya kwanza vijana wenzangu ni kilimo. Mimi nilipotoka Dar es Salaam baada ya mzee mchungaji Kikiwa, mchungaji mstaafu, alipohama kutoka Temeke kwenda kuwa mchungaji Turiani, mimi nilikuwa darasa la 6 nikaanzisha bustani. Lima bustani sehemu moja inaitwa Bwagala. Lima bustani, nikaanza kulisha soko la Bwagala, nikaanza kulisha soko la Lukenge, nililisha masoko matatu. Alafu kuna kajamaa kako shule ya msingi kanaomba mpaka nguo za nje. Na nikiwa darasa la 4 nilianza uinjilisti wa vitabu. Nikiwa darasa la 4 nilimnunulia babangu baskeli, mpaka leo ipo ya sport. Zamani ilikuwa mchungaji huwezi kununua baskeli. Leo tunapaki magari. Bwana Yesu asifiwe. Baskeli ilikuwa mpaka upate msaada kutoka kwa wazungu. Wale wazee wa zamani wanakumbuka kuna baskeli zilikuwa zinaitwa Ambassador. Ambassador wakagaiwa wachungaji wanaofanya kazi vizuri. Baskeli ni ngumu. Ni ngumu, yani unakuta baba akiendesha mpaka anazidi kuzeeka. Nikamnunulia spoti baskeli ya gia, anaenda tu analainika. Nikamwambia kula maisha baba. Nikamnunulia na redio. Zamani ilikuwa kununua redio ni issue, yani redio ni kwa balozi ndio kuna redio. Darasa la 4. Alafu kuna kajamaa kama mi bado mtoto, kako mpaka chuo, mi bado mtoto. Uko chuo unatulia, baba yako ana ndevu na wewe una ndevu. Nani mwanaume kwenye hiyo familia sasa? Watoto wenye ndevu bado uko kwa baba, kakwangue ndevu pangae. Pangae. Haiwezi kaka madume mawili nyumba moja. Limetulia tu, mimi mtoto. Unaumwa wewe. Fanya kazi. Nikaanza kushughulika, ninakuhakikishia nikipata muda nikimpigia mama hapa niweke loud speaker musikie, alafu akamwambia mwanangu ni mpambanaji. Kazi. Lima bustani. Nikaweka matuta ya mchicha wa lishe, ninavuna kila wiki. Niliyapanga kiwango kiasi kwamba kila wiki nilikuwa navuna mchicha ambao sio chini ya shilingi 60,000 kila wiki. Nikivuna napanda, wakati huo kuna mwingine unatoka wiki inayofuata. Hivyo hivyo kwa mwezi ninafunga shilingi 240,000 kwa mwezi. Wakati huo bado ninapanda sehemu moja kunaitwa Muhonda. Pandisha milimani kule kuliko na chuo cha walimu zamani. Muhonda kule juu. Naenda kuchukua mafenesi. Nashuka nayo, mananasi nashuka nayo, nayapeleka kiwanda cha Mtibwa. Watu wanapotoka muda wa break wananunua, mimi naingiza hela. Naingiza wapi? Hela. Alafu kuna kajama kametulia tu hapa Rombo, kana shangaa shangaa tu walevi. Badala na kenye pia kanakuwa kalevi. Unajua ukishangaa mlevi na wewe ni mlevi tu. Unamuonaje mlevi kama na wewe sio mlevi? Sababu mpaka unapata muda wa kumuona mlevi, maana na wewe huna kazi ya kufanyaje? Ya kufanya, kuwa bize. Kazi. Wapendwa, nimekuja, Bwana amenituma kuambia ya kwamba amri ya 4 inasisitiza kazi. Haleluya. Alipewa kazi ya kulima. Lima. Lima. Kazi za mikono zilianzishwa na Mungu. Adamu aliagizwa alime, na hakuagizwa alime ili ale. Yaani Mungu namna alivyotuumba miili yetu inahitaji kazi.
Adamu wakati analima bustani bado matunda yalikuwepo, matunda ya chakula yalikuwepo, matunda ya uzima yalikuwepo, the fruit of life ilikuwepo, lakini bado alipaswa kulima. Mwili wa mwanadamu unahitaji kazi. Wanasayansi wanatoa faida za kazi. Hebu tuzipitie faida za kazi kisayansi, alafu tutaangalia faida za kazi kiroho, alafu tutaangalia je, ufanyaje kazi. Faida za kazi kitaalamu. Wataalamu wanasema ya kwamba kazi huongeza urefu wa maisha, na hili limethibitika. Wale ambao ni wachapakazi, hasa kazi za mikono, wanaishi muda mrefu. Mimi nimezika babu yangu na bibi yangu sio muda mrefu. Wakati huo baba yangu amestaafu 2010. Kwa nini? Kazi. Kabibi kalikuwa kazee, kanalima, kanafanya hivi, mkifika mnapewa karanga. Kazee kanafanya kazi. Kazi inarefusha maisha. Na ndio maana maeneo ambayo watu wanafanya kazi za mikono utakutana na wazee wengi. Nenda maeneo ambayo watu wanakaa wanacheza bao. Yaani mtu ana miaka 55 kashachoka. Fanya kazi. Ukitaka mtu afe mapema, mweke tu, mpe chakula ale, alafu aende akalale bila kufanya kazi, na kuhakikishia ndani ya muda mfupi utaingia gharama ya kuendesha msiba. Fanya kazi ili usiingize watu gharama za kutoa lambilambi bila sababu. Faida ya pili ya kazi, wataalamu wanasema kazi inaleta mabadiliko katika mapafu na mzunguko wa damu. Kazi inasaidia mapafu yafanye kazi vizuri. Nakumbuka wakati wa hayati Daktari John Pombe Magufuli, ilipoingia corona, akawaambia jamani watu fanyeni kazi, fanyeni kazi. Na wakulima waliokuwa bize katika kilimo, hatujasikia habari ya kupata changamoto ya corona. Na hata wale walioanza kuugua corona walielekezwa wafanye mazoezi, kuvuta hewa ndani na kutoa nje, kuyafanyisha mapafu mazoezi. Watu wengi ambao corona iliwapitia ni wale wa ofisini. Ametulia kwenye kiti, anasubiria, oh, what can I do for you? What do you want? Corona ilipofika sema I want you mapafu. Natamani uelewe ya kwamba mwili wako bila kazi haufanyi vizuri. Fanya kazi. Hata kama una hela, fanya kazi. Faida nyingine ya kazi, kazi inafanya msukumo wa damu kuwa wa kawaida. Kazi. Na ndio maana wagonjwa wa moyo huwa wanaambiwa wafanye watroti kwa kiwango ambacho wameelekezwa, ili kusaidia damu isukumwe na kuzunguka nini vizuri. Fanya kazi, acha ubisho. Acha ubisho. Bisho hapo hela una. Unapendezea uniform za kwaya. Kuna mtoto kapendeza kweli, kumbe uniform za kwaya na walichangiwa na kanisa. Ha! Sio nyinyi, nyie za kwenu hizi. Nazungumzia huko kwingine huko. Ya nyie kana za kwenu hizi. Faida ya kazi. Kazi inasaidia katika swala la digestion, mmeng'enyo wa chakula. Unapokula bila kufanya kazi, unasababisha usagaji wa chakula katika tumbo lako usiende vizuri. Fanya kazi. Wapendwa, kazi inakomaza mishipa ya moyo. Leo utasikia huyu mgonjwa mishipa yake ya moyo imelegea, imelegea ni kwa sababu hatufanyi kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Kazi. Kazi inapunguza cholesterol, inapunguza mafuta ndani ya damu. Kazi.
Kazi inafanya yabakie ambayo yanastahili kubaki. Kazi inaboresha. Kazi inaboresha uwezo wa kufikiri. Mtu ambaye amekaa anakula amelala, amekula amelala, uwezo wa kufikiri unashuka. Fanya kazi. Kazi nimewaambia inachelewesha uzee. Hautaki kuzeeka haraka, fanya kazi. Unataka kuzeeka haraka, usifanye kazi. Wapendwa, kazi inasaidia wakati wa usiku unapata usingizi mzuri. Mtu anayewajibika, anayefanya kazi, ikifika usiku akilala tu anakuta kumekucha. Wewe ambaye umeshindwa unakula kula, mara unaota umeokota hela, umeota umeoa kama ni kijana, ukiamka unakuta umeng'ang'ania mto. Fanya kazi. Fanya kazi. Hebu tuangalie sasa faida ya kazi kibiblia. Faida ya kazi kibiblia. Faida ya kwanza, kazi huleta heshima. Haleluya. Mithali 22 fungu la 29, neno la Bwana linasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Kazi inaleta heshima, fanya kazi. Kijana ambaye hujaoa fanya kazi. Kijana ambaye hajaoa anayechapa kazi hateseki kwenye kuchumbia. Watoto wa kike ni wajanja, wana akili. Ukisikia umechumbia msichana anakwambia ngoja nikajifikirie, jua huna hela. Nakuapia jina la mama yangu Enelika Lucas Mtokoma. Huna hela. Huna hela. Na wanawake wanajua wenye hela. Na kuhakikishia, unafika kumsalimia mwanamke mwenye hela, unamwambia habari za saizi, anakwambia nimekubali tu, nenda tu kajitambulishe kwetu, nenda tu. Yaani anadhania ushamtongoza. Haufanyi kazi kubwa. Ukiona maboksi ya maombi ya kutafuta wachumba yamejaa hapa, asilimia kubwa ni ya wale vijana wasiotafuta hela. Kina mama anasema uongo? Kijana anafanya kazi, kijana ana hela. Si hata unamwambia binti yangu, ile kaka umuoni. Ile umuoni. Utasikia koteti yao, nenda kajiunge kwenye koteti yao. Tekniki za kina mama. Mbona uimbi kwaya ya vijana? Wanataka kamuone, akakutana na mtu mwenye nini? Mwenye hela. Kijana tafuta hela uheshimike. Kinachofanya binti akwambie ninafikiria, anajaribu kufikiria. Huyo kijana yeye peke yake, yuko peke yake, maisha yamemshinda. Anataka akaniongezee na mimi mule. Nini tutaenda kugundua nini? Tunaenda kufanya utafiti gani pale? Fanya kazi. Ukifanya kazi utagombaniwa. Kila msichana anasema yule kaka ajichanganye tu aone. Ajichanganye tu aone. Oh, samahani kaka, kule kwetu hawataki Wachaga. Shida sio Uchaga. Kijana mmoja mahali fulani alichumbia. Alipoenda kuchumbia akakutana na binti. Binti akamwambia sawa, ngoja nikajifikirie. Baada kama ya mwezi, yani muda wote anajifikiria mwezi mzima. Maana anaangalia wiki nzima unafanya nini, na kukuta unazunguka zunguka tu, zunguka zunguka tu na uniform za kwaya, unazunguka zunguka tu na sare za idara ya vijana, lakini hela huna. Ukitokea utafikiri afande, utafikiri kamanda wa jeshi, mfukoni hamna nini? Hamna hela. Mwezi unapita. Baada ya kauli amesamahani, nimemwambia mama amekataa. Mama amesema eti hawataki wanaume wafupi. Hawataki wanaume wafupi. Ndani ya muda mfupi, hello, yule binti ikatokea ndoa. Kijana alinisimulia, aliumia sana. Akashangaa kijana ambaye ni mfupi kuliko yeye ameenda kumuoa yule binti. Anashuhudia ton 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 kucheki kajamaa kako hivi ila kana hela. Jamani, hela zinarefusha. Hela zinarefusha.
Fanya kazi. Nataka vijana niwapandishe midadi ya kazi, niwapandishe hamu ya kazi. Tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa uko hapa, hela zinakufanya kuwa nani? Mrefu. Naongea na wewe mwanaume ndani ya ndoa pia. Ukisikia mama anakwambia mchungaji, basi nitavumilia tu. Uvumiliwe, inavumiliwa hela ulionayo. Na kuapia kwa jina la mamangu mzazi. Yaani ambacho mama anakivumilia ni hela, sio wewe. Tafuta hela mzee, uheshimike. Alafu kawaida ya mwanamume hela hata kama ana anapaswa kuwa nayo. Nimesemaje? Yaani mwanamume anapaswa kuwa na hela hata wakati hana. Na ndio maana mwanamke hata umuonyeshe hela zako zote na bajeti yote na hela ikaisha, anajua unayo tu. Kwa maana mwanaume anapaswa kuwa na hela hata wakati hana. Bwana Yesu asifiwe. Weka kaa tu hapo. Heshima. Nimefuatilia sana kwenye misiba. Ikitokea mtu amefiwa na mzazi wake halafu yuko mbali, ikiwa ana hela utasikia hebu jamani tumsubiri mtoto wake. Naongea uongo? Tumsubiri mtoto, wanakupigia samahani, unatamani tuzike lini? Si wanajua huo msiba wewe utaudhamini? Halo? Wanajua kabisa huo msiba hata ukiweka mwezi mzima wewe una hela. Kama una hela na kuapia kwa jina la mama yangu, utashuhudia tu kaburi. Hata simu kwenye kikao chenye cha msiba, kama umefika unanyosha mkono hivi, hawakuoni. Mwenye hela huaonekani, ambaye ana hela huaonekani, ambaye ana hela haonekani. Wanasema huyu jamaa ana wazo gani? Kama ana mawazo siengemsaidia yeye kwanza. Jamani, hivi kama ana mawazo siengemsaidia yeye kwanza? Utashangaa jamaa hajanyosha mkono. Samahani jioni, unaweza ukawa na ushauri wowote, na hajanyosha mkono. Ukisikia mwenyekiti anasema samahani jioni, huyo jioni ana hela. Wanajua atatoa mawazo na atasupport. Kwa nini? Kwa nini? Kwa pesa. Natamani tuelewe ya kwamba bila kuwa na pesa hatuwezi kuheshimika mtaani. Ukipeleka ujumbe wa kimya, wewe ni mwinjilisti, ukaenda kusambaza vitabu, sikia, kama una hela wanadhania ujamaa ni chokola, huenda ni tapeli fulani. Tafuta hela uheshimike. Narudia, tafuta hela uheshimike. Kuna, sijajua huku kwenu alipokuja rais, kuna wakati hayati Magufuli alikuja huku, mi wanafuatilia sana. Ukisikia rais alikuwa akiongea na wazee, kachungulie. Kuna wengine wadogo kabisa kwenye ile kundi la wazee. Nini kimefanya wawepo wazee wa Rombo? Nasema uongo? Akiita wazee, hamna vijana wenye hela, wasio na hela hamuna. Na katika mikutano ukiona kamba imepigwa hivi, kamba imepigwa hivi, wanaokaa ndani ya kamba ni wenye hela, waliozuiwa na kamba wasio na nini. Mimi nauliza hivi jamani, nyinyi hamjachunguza? Mimi nimechunguza. Wapendwa, mimi nimechunguza. Hivi nyinyi mmechunguza? Yaani ukiwa una hela wana wasiwasi na wewe. Hawana uhakika na mambo utakayofanya, lazima uwekewe mpaka. Tafuta hela. Ukiwa na hela una uwezo wa kuingia Ikulu kumpeleka Yesu. Ukiwa na hela unaweza ukaenda kwa mkuu wa wilaya kumpeleka Yesu. Ukiwa na hela unaingia kona zote. Tafuta hela katika jina la Yesu. Ninakemea pepo la uzembe wa kazi. Ninakemea pepo la kuimbaimba umaskini. Kataa umaskini katika jina la Yesu. Umaskini unaathiri Injili. Tunabakia kulialia tu. Vijana, tafuta hela. Oh. Afadhali maskini ataingia mbinguni. Wewe nango, wewe nawe una shida, ulina makoye. Nilikaga Mwanza jamani, nikajifunza lugha ya mchungaji hapa.
Una matatizo wewe. Wapare wanasema ulina mabanu, mabanu. Ni mabanu vivi. Nakumbuka maneno kidogo ya Kipare. Faida ya kazi kibiblia. Wapendwa, kazi huleta shibe nyumbani. Jamani, kazi huleta shibe wapi? Na mimi nimejifunza, ukiwa na hela hata njaa haiumi. Hivi nyinyi mmegundua? Subiria uwe una hela. Si kuna nini? Sijajua siri hapo. Yaani kama chakula kimejaa ndani, unaweza ukakaa siku nzima umekula mlo mmoja au miwili. Kusiwe na chakula ndani. Hey. Sijajua kuna kitu gani hapo. Tafuta, fanya kazi. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 28 fungu la 19. Mithali 28:19, maandiko yanasema alimae shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Nikuulize, umaskini ushapata wa kukutosha? Acha upuuzi. Upuuzi ni pamoja na kukaa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Wenzako wamekaa wanatengeneza hela, wewe umekaa unawatengenezea wenzako hela. Una akili wewe? TikTok tena zingine hata sio za maadili, Facebook ambazo zingine yani ni bora uingie unapeleka habari njema, unaingia kushare ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Vichekesho tu, vichekesho tu. Wenzako unapoangalia vichekesho vyao wanaingiza nini? Hela. Acha kuwa kitega uchumi cha watu. Acha mambo ya upuuzi. Wapendwa, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukifuata mambo ya upuuzi utakuwa maskini wa kutosha. Mambo ya upuuzi ni pamoja na hili. Kuna akina mama wataalamu wadukuzi wa simu za waume zao. Nimekuja kukwambia achana na hiyo biashara, hailipi. Itakula moyo wako. Ndio mambo ya upuuzi hayo. Nataka kuona leo alichati na nani. Ukishaona unapata nini zaidi ya ugonjwa wa moyo? Mimi nakuuliza, ukishaona unapata nini zaidi ya ugonjwa wa nini? Na wako wanaume wengine na wenye wako bize. Yaani mwanamke ameenda bafuni. Mambo ya upuuzi. Na nikakwambia utakapoona message za mume wako utamfanya kuwa mwaminifu. Halo? Na vipi ukakutana na message ya mtu anayemtaka mke wako au anayemtaka mume wako, amemtumia message, utafanyaje? Mama mmoja akaniambia, mchungaji, naumia sana. Yaani haiwezekani kabisa. Mwanamke shogangu kabisa ametuma ujumbe wa mapenzi kwa mume wangu. Nikamwambia mume wako asitumie ujumbe wa mapenzi. Kwani sio handsome? Wametuma ujumbe wa mapenzi kwa mume wako. Mshukuru Mungu kwamba una mwanaume ambaye ni husband nini? Material. Hallelujah. Ni husband nini? Material. Wewe una mwanaume ambaye hata message za kukosea hazipo. Jamani, hata wakukosea akosei. Umeolewa na gogo, umeolewa na mtu. Nataka nikwambie kwamba mwanaume yeyote wanawake pia wanamtaka, na usimhukumu kwa message atakazotumiwa, muhukumu kwa majibu atakayoyatoa kwa ile message. Hello, hivi mnanielewa? Kina mama msiteseke. Unajua shetani ni mjanja, akigundua kamoyo kako kamekaakaa, kamekalia kwenye koa paka nataka kutoka, anatokea mtu maksudi, anamtumia message mume wako. Hey, asante sana baby. Mapenzi ulionipa jana moto moto. Sijawahi kupata toka nimezaliwa. Na wewe ulivyo mwehu ulipoona tu kwa mzee wa kanisa. Mwehu wewe. Subiria uangalie majibu ya mme wako. Usimhukumu mme wako au mke wako kwa sababu ya message alizotumiwa. Mhukumu kwa majibu atakayo yatoa. Wachungaji, ndoa nyingi zimevurugika sababu ya mambo ya upuuzi. Ni upuuzi. Hivi nikuulize, mtu anaweza kweli akamtaka mke wako asimtumie message? Asimtumie message? Acha atumiwe, alafu yeye aamue wa kumtumikia. Joshua anasema lakini yeye Joshua na nyumba yake watamtumikia nani? Haleluya. Haleluya.
Mambo ya upuuzi. Utakufa na pressure bure. Alafu nikuulize, ukisha kufa na pressure, hata kama mume wako ni malaya, umekufa na pressure, ndio malaya yake unaisha, ndio anapata uhuru sasa wa kujiachia. Tulia. Haleluya. Kama umenielewa punga mkono. Huo muda wa kuchunguza simu kafanye kazi. Mwanamume achungwi, mwanamke achungwi, shuka kwenye magoti. Mtu akilinda, anasema Zaburi anasemaje? Zaburi 120, ni Zaburi 127 fungu la kwanza Bwana asipolinda nyumba, alindaye akesha. Acha kukesha, tulia kwa Yesu. Waliimba ni kigenge, ni kigenge kijenge. Ta, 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 ta. Wanapanda juu ya mti wakichungulia wake zao. Tulia mababa, jiamini. Endesha misa zinazoeleweka, afu tulia. Acha Roho Mtakatifu afanye nini? Afanye kazi. Haleluya. Haleluya. Mambo ya upuuzi yameondoa uchumi wa familia. Familia nyingi ziko katika migogoro, na migogoro huondoa baraka za kiuchumi katika familia. Acha migogoro ya kijinga hiyo, kiburi acha. Tumejifunza kule kwa ndoa zile changa miaka 10 0 mpaka 20 na zile za kati, ya kwamba kila mtu ana silika yake. Usipambane na silika ya mme wako wala mke wako, mtambue, alafu jua namna ya kuishi naye. Maisha yenyewe ni mafupi na yamejaa taabu. Na nikawaambia leo, ukiona mwanamke hana hela anakwambia nimetelekezwa, ni mzembe. Jina zuri ni mjinga. Mwanamke hatelekezeki. Mwanamke hatelekezeki. Hakuna mwanamke. Mwanamke kapewa macho, kapewa sauti, ndio silaha yake. Sasa mwanamke unaongea besi, utapata hela. Yaani unaongea besi, unamuomba mume wako, unatumia besi, utapata hela. Mwanamke unatoa macho, utafikiri bodaboda imewasha furu, utapata hela. Mwanamke kuwa kama Delila, Delila macho, umenificha siri, kumbe unipendi. Sauti ya kuvoka pale wanasema sauti ya kuvoka. Unaongea besi, sauti ya kwanza ndio sauti ya kutoa nyoka pangoni. Hakuna mwanamume ambaye atakunyima hela. Oh pasta, mimi napigwa. Unapigwa hujajua kutumia macho na sauti. Haiwezekani ukapigwa macho yako kama unalalalala hivi, kasauti nyololo, kasauti kama kamtoto. Sasa wewe atakupigaje ukiona amekupiga? Haki ya mama yangu Enelika Lucas Mtokoma, mme wako chizi. Anaipiga mwanamke mnyenyekevu, macho yamelalalala, alafu sauti nini nyololo, chizi. Na kama ni chizi usijitese, nenda Milembe ambako machizi wapo, uliza madaktari mnaishi vipi na machizi hao, watakuelekeza uje kuendeleza maisha. Haleluya, haleluya. Natamani katika makambi haya wanawake mpone, kwa sababu maandiko yanasema mwanamke ndiye mlinzi, na mwanamke analinda kwa kutumia macho na sauti na magoti. Haleluya. Oh, 50 50 utatoka ngeu. Utatoka ngeu 50 50. Hujaona toka 50 50 talaka zimeongezeka. Wewe endelea na 50 50. 50 50 mwenzako yuko 100. Mithali 20 fungu la 4. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Watu wavivu tunawakataa katika jamii. Fanya kazi, fanya kazi. Faida nyingine ya kazi, kazi huondoa umaskini. Mimi sipendi umaskini, sipendi. Sipendi. Yaani hakuna adui mbaya. Hata baba wa taifa alisema elimu, asema elimu, elimu na umasikini. Wachaga nyie najua shule mnapenda toka zamani. Shule nyingi zilikuwa ziko huku kwenu huku. Mimi mwenyewe nikasomea huku Kilimanjaro. Mithali 28 fungu la 19 anasema Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Hebu tuangalie faida ya nne ya kazi. Kazi huondoa fedheha. Kazi huondoa fedheha. Mithali 14 fungu la 20, neno la Bwana linasema maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Ana marafiki. Unajua muda mwingine unachukiwa tu kwa sababu ni maskini. Tafuta hela upendwe. Haleluya. Haleluya. Tafuta hela upendwe. Mimi nimewambia wanangu, hela Yesu, Yesu hela, Yesu hela, Yesu hela. Sio nakaa tu kuimba nyimbo za vitabuni hapa. Baba yangu tajiri wa dhahabu na lulu. Ukitoka unatoka na gari namba 11. Nitahitaji nini ulimwenguni? Hii nyimbo tunaimbaga. Milionea, milionea, babangu. Babako milionea gani ambaye hata anakuacha bila bodaboda? Hata bodaboda. Fanya kazi. Haleluya. Fanya kazi. Yaani leo nimekuja na injili ya kazi. Wapendwa, kazi huondoa ukoloni mambo leo. Wapendwa, kuna ukoloni mambo leo katika maisha yetu. Mithali 22 fungu la 7, maandiko yanasema tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri anamtawala nani? Maskini. Fanya kazi. Fanya kazi. Sasa unajiuliza mchungaji, sasa ni kazi ipi yenye faida? Hapa anapopata changamoto, ni kazi ipi yenye faida? Bwana hakukaa kimya. Mithali 14 fungu la 23 anasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi kuna faida. Nimeshuhudia kuna mtu anauza tu mkaa kwenye mafungu, amesomesha sawa, amejenga. Kuna mtu anatembeza mchicha, amesomesha, amejenga. Kuna mtu anatembeza samaki, amesomesha. Kila kazi ukiifanya Mungu anakupa faida. Usibague kazi. Vijana, tusibague kazi. Kipindi nikiwa Lake Tanganyika, mkurugenzi wa wakili, mke wangu nikampeleka Uganda kusoma. Alipokuwa Uganda anasoma, mimi nikakaa na vijana, wakasema mzunguko wa pesa hapa Sumbawanga sio mzuri. Nikasema hebu nijaribishe. Siku moja nikatoka nyumbani, nimepiga kepu yangu wasinigundue mkurugenzi, nikapiga nguo ambazo sivaagi, nikaingia soko la jumla jumla la asubuhi, watu wakulima wanaleta, nikachukua mchicha, nikabeba kwenye beseni langu, wanauza 100 100, bei ya shamba, wale watu kutoka shambani, mimi nikaanza kutembeza nyumba kwa nyumba, wale wa mchicha shilingi 200. Haikuchukua raundi, nimeuza wote, mkurugenzi. Nikagundua kumbe mzunguko wa pesa, pesa huwa haizunguki, pesa huwa inazungukiwa. Mnaelewa? Pesa huwa haizunguki, inazungukiwa. Izungukie, utaipata. Weka kaa tu hapa utafikiri makochi. Unajiuliza sasa, nifanyeje kazi? Wapendwa, kufanya kazi unatakiwa ujue namna ya kufanya kazi, na maandiko yameelekeza namna ya kufanya kazi. Mithali 13 fungu la 16 anasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Sikiliza, kuna watu wanafanya kazi lakini hawafanyi kwa busara, hawafanyi kwa maarifa, wanafanya kipumbavu, wanaeneza upumbavu. Fanya kazi kwa maarifa. Na shemeji yangu mmoja Msukuma amemoa dada yangu tu mmoja na mimi. Yeye ni mtaalamu wa kilimo. Alikuja Sumbawanga kumfundisha mtu mmoja pale, anaitwa nani yule, alikuwa mmiliki wa mabasi Sumri. Sasa hivi kaacha mabasi analima. Hello? Hapo kuna mtu unakoropuka, ngoja nikaanze mabasi. Wenzako wanaacha mabasi wanaenda kulima. Akaenda kumfundisha namna ya kulima eka moja ya mahindi upate gunia kuanzia 50. Eka hii.
Wakati wewe unalima eka 50 unapata gunia 50. Nimevuna sana. Si umehesabu punje? Na alipokuja nikamwambia shemeji, hebu tuelekeze kidogo. Nikiwa naishi Sumbawanga, akatuelekeza ndani tu ya eneo la fence ya nyumba ya mchungaji tulivuna kinganjaa mifuko 3. Lima kwa maarifa. Waone wataalamu, jiunge na chama cha ATAPE, watafute wataalamu, alikeni wataalamu makanisani. Ikiwa ni kilimo chochote, tafuta mtaalamu wa hicho kilimo. Usieneze upumbavu. Kulima bila maarifa unaeneza upumbavu. Kama ni mfanyabiashara, kajifunze tekniki, mbinu za biashara. Eti uko dukani, anakuja mteja, wewe uko busy tu na simu. Kutana na dada mmoja sehemu kule Mbozi, niko juma la maombi, nikasema naona leso yangu nime misplace, nikakimbia nikanunue leso. Nafika leso kako tu busy. Na mimi nikaamua kuambia, nikachungulia, nikakuta anasema tu hi baby, hi baby. Nikasema kama hi baby haiwezi kubeba, unahangaika nayo ya nini? Achana nayo. Nikamwambia wewe dada, achana na hi baby. Nimekuja kununua hapa upate hela. Yaani kama mtu kako dukani, kana kako busy chat tu. Subiri kidogo. Unaumwa wewe. Fanya kazi kwa maarifa. Huyo mteja ndo anayekuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine anakuja mteja, kitu chako kimeisha, mwambie ngoja nikakuchukulie sehemu, usimtese. Ukienda kumchukulia atawaambia watu ukienda duka lile utakuta kila kitu. Wewe umekaa kibosi, hapa hamna. Hapa hamna. Na unajua kuna sehemu ipo, si uende ukachukue. Hata kama utapata faida, utakuwa umemshika mteja. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mbinu za kutafuta hela. Leo nakuja kufundisha Wachaga Mbena, ila na haki maana sasa hivi ukifika Kariakoo Bena ndo tumeteka pale na Wakinga. Wachaga tumewacha kwenye migomba huku. Tunataka mfanye mtafute hela tena. Haleluya. Wachaga mpo? Jioni leo Bwana anasema kazi ifanywe kwa bidii. Mithali 27 fungu la 23 anasema hivi, fanya kazi kwa bidii, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, miradi yako fanya, ikague, ifuatilie vizuri. Adui wa kazi, uvivu. Pambana na uvivu. Adui wa pili wa kazi, usingizi. Pambana na usingizi. Ningewapa mafungu ila muda umeenda. Adui wa kazi, marafiki wabaya. Epukana na marafiki wabaya. Shoga, nikupe ubuyu, mwambie sihitaji hata ukwaju, niko kazini. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanapenda ubuyu, nipe ubuyu. Kataa hata ukwaju, mwambie niko kazini. Haleluya. Marafiki wabaya. Lakini nyingine, kutegemea ndugu, kutegemea ndugu. Unaona mabasi yale ya mjomba. Yale ma BM yale ya makundi, makundi ni mjomba wangu. Sasa kama ni mjomba inakusaidia nini? Unaumwa wewe. Makundi alianza na mapambano Turiani, mimi nimekaa Turiani, ananunua DCM ya kwanza, anapambana, leo kajaza hivyo, kapambana. Na wewe pambana. Alafu nyewe mnayotunza tunza watu utafikiri mifugo, timua mtoto akishaota ndevu, timua akapambane. Timua. Wewe ndo unayemdekeza, timua atapata akili. Imeshinda kamlipie chumba miezi miwili, mwezi wa tatu na kuendelea, akili itaamka. Mimi nasema hivi, mwanangu wa kwanza amemaliza form 4. Likizo tu akatengeneza karibia milioni ngapi sijui. Hello. Huko chuo kwenyewe juzi Jumapili alikuwa na shuti kwaya. Kabla ya hapo alipo namna vipindi akakimbia Iringa akapiga kazi ya siku 5 akalipwa 600,000. Mtoto alikuwa tumboni. Hello. Mtoto ni kipindi ananyonya. Hello. Acha kuimba mtoto, mtoto utafikiri wewe utaishi milele. Mfundishe kujitegemea. Siku ukifa aliye kapoteza mama lakini ana mwelekeo wa maisha. Sasa analia mawili, mama kapoteza, baba kapoteza, mwelekeo hana. Alafu nafikiri mbinguni utaenda. Eti nimekufa katika Kristo. Umekufa katika Kristo uliodekeza watoto, ushindwe katika damu ya Yesu.
Namalizia na onyo la wasiofanya kazi. Wapendwa, kitabu cha Thesalonike wa pili sura ile ya 3 fungu la 10, fungu la 6 mpaka la 14, nitajaribu tu kuelezea. Anasema mtu asiyefanya kazi asile. Na anaonya ya kwamba mjiepushe na watu wasio na utaratibu, watu wasio na kazi zao wenyewe, watu wanaoshughulika na mambo ya wengine. Unapata muda wapi wa kufuatilia familia ya mtu ikiwa uko bize kazini? Unapata muda wapi? Wewe hauna utaratibu, na maandiko yanasema tujiepushe na wewe. Jioni leo Mungu atusamehe kwa sababu ya kuvunja amri ya 4 kipengele cha kazi. Ikiwa ndilo ombi lako, simama. Ambia Mungu, kazi nimekuwa nafanya, lakini muda wa kazi ni masaa 8. Mahali fulani akasema, mchungaji, sisi ni wakulima, kazi zetu ni za msimu. Ndio, msimu wa kulima lima, msimu ambao sio wa kilimo tafuta jambo la kufanya ili usivunje amri ya ngapi? Ya 4. Fanya kazi siku ngapi? 6. Hajasema fanya kazi siku 6 wakati wa msimu. Jioni ya leo tunakwenda kuomba Mungu atusamee na atupanue, atupatie akili zenye akili, tuanze kumtafuta yeye na hela. Yeye hela, yeye hela. Sema Yesu pesa, Yesu pesa, Yesu pesa, Yesu pesa. Haleluya. Namba 1 Yesu. Namba 2, namba 3. Maana 3 ndo mke wako, mme wako. Haleluya. Haleluya. Si kama una hela anakimbia, si bora uwe na hela ili abakie nyumbani. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo ikiwa namwambia Mungu nisaidie, natamani sasa unifungue macho nione fursa. Niwaambie kila sehemu kuna fursa. Ukiona kuna tatizo, hilo tatizo ni fursa. Hello. Watu kama wanakufa, anza kuchonga majeneza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yani wewe tatizo mwambie Bwana, katika tatizo hili nionyeshe fursa. Atakuonyesha. Ikiwa unahitaji kuonyeshwa fursa, tembea mbele. Tunapoimba karibu sana univute. Wapenda, dhambi ya kutokufanya kazi itatuua wengi, na Bwana anachukia watu wasiofanya kazi. Karibu sana univute, karibu sana. Tusogee hapa, tunahitaji kuomba. Imani we, kumbuka amri ya 4 ni amri ambayo taa zitawaka, itazungukwa na mwanga siku ile ya kiyama, sio ya kuichezea. Ana saa zote. Praise team imbeni. Na kiburi nipe Yesu, nilie surubi, nipe Yesu, nilie surubi. Karibu sana hata mwisho. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisi. Maiki yangu usipunguze sauti tafadhali. Daima dawa muniwepo, nitakapo ona uso wako, Tu ya kwamba fundi mitambo maiki kama hii ungeizima huko ili niongezee sauti, sikongane na speaker. Tunahitaji kufanya kazi. Wapenda, fanya kazi. Mimi nimejifunza, yani ukiwa busy unajiepusha na mambo mengi. Nabii anasema an empty mind is the workshop of the devil. Ubongo usioshughulishwa ni karakana ya nani? Ya shetani. Fanya kazi. Yaani kuna muda hata nikiwa chaplain Kitungwa, yani nilikuwa najikuta yani alfajiri niko shuleni busy, yani mpaka mambo yanatokea hata sijui. Ila kuna mtu amekaa kama antena, hazidaki hela, ni ubuyu na ukwaju, ukakwangue vidonda vya nini? Vya tumbo. Fanya kazi. Jioni leo nina wito wa pekee wa pili. Ikiwa kuna mtu yuko hapa hajabatizwa, na maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tutakuwa tuna ubatizo kwenye makambi haya. Je, unatamani kuwa sehemu ya watu ambao watabatizwa? Inua mkono wako juu, mchungaji atakuombea. Usikubali makambi haya yapite bila kufanya ushirika na Yesu. Nyosha mkono wako juu. Unaweza ukatembea hapa, tembea tu. Tutakuwa tuna ubatizo. Tutakuwa tuna ubatizo kwa ajili yako wewe ambaye hujabatizwa, wewe ambaye huenda ulifutwa ushirika. Makambi ni fursa ya kurejesha ushirika wako. Haijalishi ulionewa, haijalishi. Ni kweli kuna wakati baraza linaweza likakuonea, sio makusudi. Watu walienda kushuhudia uongo, hao watabeba dhambi hiyo. Wewe rudi kwa njia ya ubatizo. Oh, mimi sibatizwi, na wakomoa, unajikomoa mwenyewe. Si mchungaji kwa nini akaacha nikaonewa? Mchungaji alisimamia taratibu, wakiwepo mashahidi wawili au wangapi? Watatu. Mashahidi wamekuja kuongea uongo, shauri lao wao. Mchungaji na baraza liko salama, na wewe unayesusa hauko salama. Rudi kwa njia ya ubatizo. Ninapendekeza yeyote aliyepoteza ushirika, tumia makambi haya. Haijalishi mazingira, haijalishi mazingira yaliyopelekea ukafutwa, inajalisha Yesu yuko hapa. Anayejua ukweli wa mambo yuko hapa. Njoo kwa Yesu. Hakuna mwingine wapendwa anayetamani kubatizwa. Wito wangu wa mwisho jioni ya leo, nione mikono ya watu ambao jana jioni hawakuwepo. Jana jioni hawakuwepo. Kuna ambao hawakuwepo kama Chacha, lakini tulikutana hapa. Nyie sogeeni hapa mbele hapa. Tuwape faida ya jana. Jana hukuwepo, fundi mitambo. Karibuni tu hapa. Tutaongea tu ili tupate baraka wote. Lakini pia hata tuliokuwepo jana tuliambizana kuwa leo tena tuna kazi ile ya jana. Siku ya jana tumekuwa na shughuli ya kuona namna ya kumalizia jengo la jimbo letu. Na sasa tumebakiwa na 500,000 kumalizia goli letu katika makambi haya. Siku ya jana tulipata watu wa kutoa 100,000 moja. Kushukuru mzee Chacha, nilikufuata ukasema pia uingie kwenye 100,000. Japo nilikucheki nikaona wewe ni wa level ya 500,000 milioni hivi. Jamani, nimekosea kuona? Nimekosea kuona? Kwa leo ukiamua kuongeza pia Bwana akubariki sana. Unajua unatoa kulingana na level yako. Haleluya. Usijiweke chini, Mungu naye atakukadiria kwa level ya chini. Mimi nimejifunza ya kwamba vile unavyojikadiria katika miito ya kanisa unajitabilia pesa yako. Naanza wito wa kwanza. Nyinyi ambao hamkuwepo na hata waliokuwepo, ikiwa unatamani kuungana na kundi la kutoa shilingi 100,000 moja, unasogea hapo, unamshika mkono mchungaji Mramba hapa, unaandikwa jina. Leo anaandika Pastor Mramba majina wa 100,000 moja waje hapa. Unaongeza inakuwa ya pili 200,000 hapo, sawa, na mimi nikushike mkono. 200,000, ila wewe ni watano. Basi kwa leo anzia 2 kwanza hiyo. Unajua mtu kimcheki tu unajua kwamba huyu zipo.
Na kutaka kujua wenye hela, kuwa uliza wanakwaya, wanajuaga wenye hela. Sikia mgeni rasmi kwenye ufunguzi, uzinduzi. Ukiona ualikwi, fanya kazi siku moja na wewe ualikwe. Haleluya. Mwenye 100,000, mwingine 100,000. Mama karibu 100,000. Kuna mtu wa shilingi 50,000 ambao mkuwepo jana 50. Labda niseme tu hata kama ulikuwepo, rafiki sogea. Ila wewe ni 50, mbona kama 90? Avae. Wewe ni mwathu kana mnyika. Mwathu wa hiyo, mimi mwathu wa Suji. Suji kumbe ndugu yangu. Sasa wewe ni wa 50 au 80? 50. Oh, shiga vivi. Mgavie Mungu. Mgavie ndio kutoa eh. Kuna mwingine wa 50. Tunaenda kufunga jamani kwa maombi. Jana watu walipata baraka za Bwana. Usikubali na wewe kukosa baraka za Bwana. Kuna shilingi 50,000. Tuna 500,000. Katika 500,000 tumebakiza shilingi 500,000 kutoa 150,000, imebakia ngapi? 350,000. Na hapa hatutoki hewani. Kama una mbuzi, una ng'ombe, pita hapa. Mimi nina ng'ombe wa level ya shilingi 100,000. Hatutoki hewani sisi. Hatutoki hewani hapa. Mzee una ng'ombe? Mzee wewe ni Mchaga au ni Mpare? Wewe ni Mekuu kana evava? Ah. Hili kanisa halina Wasukuma. Niliwaambia ukiona Msukuma kaja huku, sawa eh? Jua kuna hela na kuna chakula. Ngoja niweze kuita majina ya Kisukuma. Kuna Masanja hapa. Maana watu najua Masanja, kuna mtu anaitwa nani, majina ya Kisukuma, majina ya watu wenye hela, Maduhu. Kama kuna Maduhu apite hapa mbele. Majina ya watu wenye hela. Kuna Masanja, kuna Maduhu, kuna Ngosha. Njoo uongeze. Wewe level yako sio ya 100,000 mzee. Sikujua kama wewe ni Ngosha. Jana ningejua mbona kumbe ni Ngosha. Sasa wewe ndio 100,000. Tuseme ukweli kabisa Ngosha. Wewe ni 100,000 au 500,000? 50? Ah, ongeza laki mzee. Wewe nango. Nikugeshe mwanani. Watu ongeza basi fika hata 200,000 hivi. Unajua tunavyoonekana tu hivi ungemaliza yote iliyosalia. Tena na keshi mashemasi mlete chombo, naona ashika mifuko. Yuko na keshi. Barikiwe sana. Ba. Sema kusongolele bango. 200,000. Mzee 200,000. 200,000. Tumebakia na shilingi ngapi? Jamani, hata kupiga mahesabu huko mnashindwa. Bado 250,000. 250,000. Wasukuma wengine hapo wenye kukumbuka majina ya Kisukuma. Kuna nani yule? Hii imekuwaje hapa? Nilijua huku ni Wachaga tu. Jamani, 250,000 tunafanyaje kuimaliza? Wa 50 50. 2.5 tukipata watu wangapi? Tupate watu ambao wanasema tukiwa watano tunaweza tukamaliza hapa. 50 50 5. Nione hata mkono, bali wengine wanaogopa kupita mbele ya kamera. Nyosha mkono 50 50. Tushuke basi hapa 40 40. 40 40. Barikiwa rafiki. Sema kusongolele bango. Na wewe ni Msukuma Mchaga? Mkala. Wewe Mkala si ndio unatoka Musoma wewe? Mzee. Hiyo. Barikiwa sana. Kuna 40 mwingine tumebakiwa hapo na 210,000. Tumalize leo, tumesema leo tunamaliza hapa. Usiku tunalala tukiombeana baraka katika vyanzo vyetu vya mapato. 40,000 mwingine. Hawa hawatoi kwa sababu wanazo. Wanatoa kwa sababu wanamfahamu wanayemwabudu. Mimi nimejifunza kutoa ni moyo, sio utajiri. Mtu mmoja alisema unajua wanazo nyingi. Kwa taarifa yako, mwenye pesa nyingi pia ana changamoto nyingi, ana mahitaji mengi. Mtu mwenye pesa akiugua anaponea India, wewe unaponea hapa hapa. Hivi mmelifuatilia hilo? Mungu amebalance mambo. Jaribu alija ambalo linazidi uwezo wako. 30 30 wapite hapa mbele. Jamani, piteni watu wa Mungu. 30,000. Wewe master guide kabisa, pita hapa mafunzoni.
30,000. Tena mtu barikiwe. Mbona kama jana ulitoka unaongezea au unafanana? Ila una sura ya 50. Wewe fanya tu 50. We sura yako ni 50. Laki, leta mkono. Nimeangalia sura unaona tu. Njoo, ngoja niwaambie. Yaani kuna sura ambazo ukiwa binti hata teja hakutongozi. Huyo ameolewa, usio kumkaza kumtafuta. Yaani ili ujue kwamba huna hela, utashangaa mateja wanakutongoza. Ukiwa na hela utasikia oya bosi, una 1000 ya karibu hapo. Huna hela, oya dem la kisabato, ninakupenda. Juu hapo umeisha wewe. Mimi nimemcheki tu, huyu ametoa laki ngapi? Mbona naye kama vile dada. Sura yako ya hela, lakini Bwana akupe hela. Bwana, unajua kuna sura za hela. Tumebakia na shilingi ngapi? 120,000. Sasa ukikosea utajazia wewe. Haya, 120,000. Alafu nashangaa kina mama ndo wanatoa sana. Huko tunakoenda huko si kama watapatikana wanaume wa kuoa. Yaani kama pesa zinaenda kwa wanawake zote, na Biblia inasema mwanamume ni kichwa. Kichwa kikiwa hakina hela, lazima muyumbe. 30,000. Dada ulikuja jana, maki macho yako tuna sura ni ya hela. Ulikuja? Amina. Afu 20 20. 20 tukipata watu 6 tumeshamaliza. 20 20 hapa jamani. Barikiwa. Sogea hapa. Sogea hapa. Huyo 1 20 2 20 tupate watu 20. Ila ile sura hiyo. Wewe na upala umeanza kuja, uweze ukawa na upala afu hela una. Wewe ni wa 20 kweli? Hata unapotembea ni unatembea kama mtu ambaye ume 1 2 3 4, tupate mwingine bado bado bado. Tumalize jamani, tuombe. Tumebakiza watu wangapi? 1 2 3 4 5. Bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja wa sita. 1 2 3 4 5. Tupate wa sita. Tunafunga mahesabu. Baada hapo tutafanya maombi maalum. Wa sita yuko wapi? Nyie kina mama mbarikiwe. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu katika kambi hili tumeshamaliza kabisa goli letu la ujenzi wa conference. Haleluya. Kilichosalia tunasubiri baraka za Bwana. Kwa hiyo Jumamosi leta, unaandika ujenzi wa conference. Kesho leta. Yaani kama unayo hapa pia toa. Kama unayo hapa hapa pia toa, utakatiwa risiti. Haleluya. Utakatiwa nini? Risiti. Toa. Jioni ya leo tunapokwenda kuomba, niwakumbushe ya kuwa siku ya kesho usisahau ni siku ya kuleta sadaka ya vitu, mbuzi, ng'ombe. Usilete tu mbwa. Vitu najisi sio sadaka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Leta ndizi, leta mazao kama ishara ya kumkaribisha Yesu katika miradi yenu. Sadaka ya ujenzi wa conference ukihitaji kutoa pia endelea kutoa. Sio tukawanyima watu. Wale wa 10 10 wapo. 10 10, kila mtu apate baraka yake. 10 10. 10 10 wapo wa 10 10 ili kila mtu ashiriki baraka. Bwana Yesu asifiwe. 10,000 10,000, 5,000 5,000, 4,000, 3,000, chochote njoo hapa, chochote. Sio kusema mimi sikupewa fursa ya kushiriki jengo la conference. Kila mtu ashiriki. Haleluya. Kwa maana Mungu anabariki. Karibu dada, anabariki kwa chochote ulichonacho, hata kama ni 1,000, hata kama ni 500 leta. Hata kama ni 100 ngapi? Yaani ukitembea unasema ya kwamba nimejenga. Haleluya. Haleluya. Tunapoenda kuomba nimkaribishe. Leo tutaombewa na mchungaji. Tuna wachungaji wengi leo. Sijajua mchungaji Paulino bado yupo. Karibu mchungaji Paulino kutokea kule Bugema University. Wewe utaomba kwa ajili ya baraka katika vitu hivi. Mimi nitaombea wale wanaopitia changamoto kwenye familia, changamoto katika biashara, changamoto katika familia, katika afya, tutawaombea. Na nikutie moyo, usiwe na wasiwasi. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Mimi naishi kwa sababu ya maombi, na Mungu yupo kwa ajili yako leo. Basi tunaenda kuomba. Naamini mchungaji umeandika vizuri kabisa.
Baadaye mtaweka sawa na kuwa kambi, kujua makanisa yepi. Waliotoa keshi muandike kule ilifahamike waliopunguza. Aha, uzuri mchungaji mwenyewe ni Mchaga. Kawaida Mchaga akizaliwa tu ni kama ana digrii ya kwanza ya hesabu. Kwa naambiwa Mchaga akifa kama hajafa vizuri dondosha tu hela, utasikia hiyo nao yangu. Nilivyojifunza ni kama kazimia, unapiga hela, ukiona hajanyenyuka jua kaenda huyo. Mchungaji, utaomba kwa ajili ya baraka kwa sababu tumemaliza goli. Unaombea nini? Ahadi hizo wametoa katika vyanzo vyao vya mapato. Bwana abariki vyanzo vyao vya mapato. Mimi nitaombea wagonjwa. Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni hii ya leo. Imekuwa ni jioni ya pekee na ushuhuda mkubwa katika kambi hili, kambi la Rombo Mkuu, kwa vile ambavyo tumekuwa tukikutana na sauti ya neno lako kila jioni na kila wasaa ambapo wewe unatamani uzungumze nasi. Leo tumebarikiwa na kutiwa moyo na kukumbushwa juu ya amri ya nne. Amri hii iliyo na msisitizo mkubwa ambao Mungu mwenyewe ametukumbusha katika masikio yetu. Tunashukuru sana kwa ajili ya mchungaji Kikiwa, jinsi ambavyo umemtumia jioni hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya zawadi ya baraka wa kazi ambazo umetupatia. Jioni hii ya leo tunakabidhi mkononi mwako kazi za kila mmoja aliyepo mahali hapa. Ikiwa ni mashamba kayabariki, ikiwa ni mifugo kaibariki, ikiwa ni kilimo Baba kawaletee mvua na wakavune mazao ya kutosha mpaka wakose nafasi. Mungu wetu na Baba yetu, ikiwa ni sehemu za kazi, biashara, Baba kawapatie wateja, lakini si wateja tu, kawapatie fikra na maarifa ya kufanya biashara kwa maarifa yenye kutengeneza pesa. Ondoa misukosuko, changamoto katika biashara, changamoto katika mifugo, changamoto katika kila miradi. Mungu wema, jioni hii ya leo, huenda yuko mtu jioni hii ameshindwa kushiriki baraka wa kazi na umempatia baraka na afya katika maisha yake. Mungu mwema, tusaidie, mkumbushe, tukumbushe na tupatie fursa katikati ya jangwa. Wewe ni Mungu, unaleta fursa mahali ambapo tunaona hakuna fursa. Mungu mwema, ikiwa kuna mtu anataabika kwa sababu tu ya umaskini, tumegundua ya kwamba umaskini si mpango wako. Na ndiyo maana tunakemea kabisa katika jina la Yesu, umasikini usitamkwe katika masikio yetu kwa watoto wako, vijana wa kiume na wa kike. Mungu mwema, tunakushukuru hata kwa watoto wako ambao wamekwisha kutoa ahadi na wengine wametoa fedha taslimu. Kilichofanyika hapa sio maonyesho au kwamba wanacho sana, ni kwa sababu wanakutolea wewe. Ipo ofisi ambayo wewe umechagua ijengwe mahali fulani, na tunashukuru watoto wako wamekuwa wakitoa na tena na tena, na wanazidi kutoa, na kwa jinsi wanavyotoa Baba kawazidishie baraka katika maisha yao. Mwingine tu huenda ametoa kwa kusukumwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake, na hata hajui ataipata wapi hiyo fedha. Mungu mwema, kafungue baraka za kupata fedha. Kila mmoja anapotoka kwenye kambi hili ashangae baraka zitakavyomiminika katika maisha yake. Tunakushukuru sana. Inapohitimisha ombi letu hili, mchungaji wetu ataendelea kuomba. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Tunakushukuru Mungu wetu. Wakati wachungaji tunainua mikono yetu juu, Baba wa mbingu na nchi, ninakusihi ikiwa katikati ya kutaniko hili kuna mtu yeyote anataabika kwa sababu ndoa yake haina amani, Yesu ingilia kati.
Katika jina lako Yesu Kristo, pandikiza unyenyekevu, pandikiza kuvumiliana, pandikiza kuchukuliana. Baba, tufundishe ya kwamba kila mmoja ana mapungufu na tujue namna ya kuchukuliana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na ifahamike ya kwamba wewe Mungu unachukia kutengana. Endelea kuwaunganisha katika pendo lako. Baba, ninaomba kwa sababu ya wale ambao hawajabatizwa, nikishukuru kwa huyu ambaye ametoka, hao waliotoka, lakini yupo mtu hapa hajabatizwa. Inawezekana alifutwa ushirika na anahisi ya kuwa alionewa. Baba, ninakusihi mkumbushe ya kwamba hata wewe ulionewa, hata mauti ya msalaba. Asiweke kiburi mbele zako. Ubatizo wa mwaka huu, makambi haya usimpite katika jina la Yesu Kristo. Wako vijana ambao wanadhani ya kwamba wataendelea kula maisha, wanadhani kwamba wataendelea kucheza na maisha, wakidhani bado kuna muda mrefu, kumbe tumekaribia nyumbani. Baba, ninakusihi vijana wote katika makambi haya wasitoke bila kubatizwa. Watu wote waliokanyaga katika viwanja hivi Baba, wakubali wito wa kufanywa kuwa wana na binti zako. Ninakushukuru kwa sababu wagonjwa wanakwenda kupona katika jina la Yesu. Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya migongo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya baridi yabisi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, magonjwa yote sugu ambayo madaktari wameshindwa, wewe ni mganga wa waganga, wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kwa sababu watumishi wako wachungaji tumeinua mikono yetu juu. Baba, ninakusihi kila aliyejihudhurisha hapa, anayeamini, mpatie uponyaji. Hata kama ugonjwa wake hatujautaja, yeye anapoutamka sasa, Yesu, ninatangaza jioni ya leo na usiku wa leo ni usiku wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana awabariki. Mtazamaji, ikiwa unataka kubatizwa, tumia namba 0763 79 74 76. Tutakuelekeza kwa kanisa la Wasabato lililo jirani na wewe. Bwana akubariki.